Twende.
Ninataka kukusalimia na kukupa neno ambalo ni neno la mwaka mpya. Nimetamani nizungumze na wewe rafiki yangu wa Facebook, rafiki yangu ambaye unanifuatilia, nikaona nisinyamaze kimya, nisikwambie neno lolote wakati unaenda kuendea mwaka 2021, mwaka ambao una mafanikio. Unajua 21 ni kitu kinachogawanyika. Manake inagawanyika kwa tatu. Kama inagawanyika kwa tatu 21, manake ni namba ya kimungu. Kwa hivyo kuna ushindi ndani ya 21. Basi nimetamani nikupe neno zuri, na nilitamani niseme na binti, nilitamani niseme na mama, nilitamani niseme na mwanamke. Ami unajua na kwanza najikubali kuwa mwanamke. Huwa mara nyingi nasema hivi, kwa nini wengine wanapenda kuwa mwanaume wakati ni mwanamke? Huwa ninashangaa, huwa nashangaa kabisa, kwa sababu Mungu ameniumba vizuri sana. Yaani najikubali kuwa mwanamke. Kwa ninawapenda wanawake kuwatia moyo. Ninapenda wanawake kuwa na mabinti kuwapa ujasiri kwamba ni watu wa thamani. Anataka niongelee kwa habari ya thamani, kwamba mwanamke jikubali na jithamini. Ukijikubali na kujithamini utaanza kutembea kifua mbele kwa sababu umejikubali na umejithamini. Lakini hebu ngoja niongee na mabinti. Mabinti natamani sana kuwatia moyo kwa sababu mabinti wengi wanapita kwenye mambo magumu sana. Mabinti wengi wanapita katika kudanganywa na wanaume. Unajua wanaume ni wajanja sana. Na wanaume huwa mara nyingi huwa wanachokiongea sio kilichoko ndani. Sasa hawa mabinti zetu wanashindwa kuelewa kwamba huyu anachokiongea je ndio kilichoko ndani. Kwa hiyo wamekuwa wakiumizwa siku hadi siku. Kwa hivyo nimetamani kukutia moyo binti kwamba binti, kwanza jikubali. Pili, jithamini. Ukishajithamini na kujikubali, lazima utaangalia hata relationship za kwenda nazo, kwa sababu ulishajua wewe ni nani. Unajua ukishajua wewe ni nani, ukajikubali kwamba mimi ni mwanamke, nimeumbwa kwa mfano wa Mungu na ninajua kwamba Mungu ameniumbia mtu wangu ambaye nitaishi naye. Kwa hivyo ukishajua hivyo unaanza kujikubali. Kwa hiyo hata kama kuna mtu anakuja kwenye mahusiano na ni muongo, sio mtu wa mahusiano ambao ni ya kweli, unaanza kujua kwamba hivi mimi ni nani. Unajua huwa nina neno moja nasemaga, kijana au binti anapotaka kuolewa au kuoa lazima kwanza ajijue yeye ni nani. Unajua shida inayokuja kwamba binti unaenda kuolewa au unaingia kwenye mahusiano kwa sababu tu haujui wewe ni nani. Ukijua wewe ni nani, utajua umebeba nini ndani yako. Na ukijua umebeba nini ndani yako, manake hata mtu atakayekuja kwenye mahusiano yako utajua kabisa kwamba huyu, je, anakidhi kubeba vile nilivyo navyo? Je, anaweza kutembea na mimi kwa jinsi mimi nilivyo? Kwa sababu nini? Umejitambua wewe ni nani. Lakini watu wengi wanaingia kwenye mahusiano, au wadada au wakaka wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu hawajajijua wao ni akina nani. Kwa hiyo anaingia kwenye mahusiano ambayo sio ya kwake. Kwa hivyo binti, ukijitambua wewe ni nani, utatafuta hata mtu yule ambaye atakapokuja mtu wa kuingia kwenye relationship, utajua huyu ni wa kwangu au sio wa kwangu. Mimi nikutie moyo, haijalishi mwaka jana ulipata mahusiano mengi na yalivunjika, haya yakuwa ya Mungu. Huwa mimi na tabia nasema, unajua unapotaka kuendea jambo zuri, vifagia njia lazima vipite. Kwa hiyo hawa walikuwa vifagia njia. Mwaka 2021 ni mwaka wa kwako binti. Mwaka 2021 ni mwaka wa kwako dada. Mungu anaenda kukukumbuka kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Unajua Mungu anapoongelea kwamba anaenda kukukumbuka, manake nini? Anaenda kukukumbuka manake ulisahauliwa. Ulikuwa hujulikani, ulikuwa huonekani, lakini mwaka ujao sasa Mungu anaenda kukufunua. Maana yake amekukumbuka, anaenda kukufunua na utaenda kuonekana machoni pa watu, wale waliokuwa na kudharau, wale waliokuwa na kuona wewe hufai, wale waliokuwa na kuona huyu dada ni wa hivyo hivyo. Na mwingine huko kanisani wanasema huyo ni mdada wa kanisa. Mwaka 2021 hutaitwa mdada wa kanisa kwa sababu Mungu anaenda kukupa mume, watakuita mke wa mtu. Wale waliokuwa wanasema huyo ni mfagia tu wa kanisa, huyo ni dada wa kanisa, hana miaka kibao hapa, lakini mwaka 21 ni wa kwako. Ndio maana nimeamua nikutie moyo, usivunjike moyo kwa situation yoyote uliyoipitia 2020. Usiishi kwa historia, ishi yale yaliyokuwa mbele yako. Ninaupenda wimbo wa Martha, anasema naijua, yani wangeijua kesho yangu wangesugua miguu, wangeitembelea. Hakuna anayejua kesho yako binti. Kwa hivyo kesho yako ni nzuri, kesho yako inafurahisha. Nani Voda wanasema yajayo yanafurahisha. Ngoja nikwambie binti, yajayo yanafurahisha. Endelea kusimama, endelea kujithamini, endelea kujikubali kwamba wewe ni binti ambaye umeumbwa kitofauti.
Unajua jinsi ulivyo tu, yani umeumbwa kitofauti, wewe ni wa tofauti. Yani jithamini. Ukijithamini hakuna kitu kitakachokusumbua. Shida leo mabinti hamjithamini wala hamjikubali. Yani kuna maneno ambayo yanaongelewa kwamba unajua mabinti wengi sana siku za leo, na kwa hivyo hamna wa kuwaoa. Hayo ni maneno wamesema watu. Ngoja nikwambie leo, nataka nikupe jibu la Mungu. Mungu hajasema wanawake wengi. Mungu anasema na kila mtu ana mtu wake. Mungu amesema alipomtoa, alipokuwa anamtengeneza nani, Eva, alimtoa kwenye ubavu, na wewe uko ubavu wako ambao Mungu anaenda kukupatia. Wewe tulia. Unajua hata mwanaume anapenda mwanamke aliyetulia. Mimi sijawahi kuona binti ambaye amekaa akatulia vizuri, akajiamini, akajikubali, asipate mwenza wake, atapata tu. Jikubali, tulia. Mimi ndio neno ambalo nimetamani nikupe mwisho wa mwaka huu, ili unapoendea 21 anza kujithamini, anza kutembea tofauti. Unajua ulikuwa unatembea kama springi zimekatika hivi, kwa sababu walikwambia binti mwenyewe mwangalie miguu miembamba kama fito. Ndugu, yuko atakayependa miguu yako miembamba, kwa sababu sio kila mmoja anapenda miguu minene, inahusu. Wako wengine watapenda miguu miembamba, na huyo ndo anakuja kwako. Na yeye mwenye miguu minene, naye labda ametembea sema, yani wananiambia miguu kama tende. Isikusumbue hiyo, yuko anayependa miguu kama tende. Mimi nataka nikutie moyo binti, jikubali. Jikubali, natamani ujikubali, ujithamini, alafu utembee kama ni mtu ambaye anajikubali. Asiwepo mtu akukubabaisha, asiwepo hata mtu akukupigia kelele. Hata kama unatembea mtu anasema, unajua kuna mabinti wengine mtu anasema unageuka. Umejishushia thamani. Wewe sio wa wewe ni wa kuitwa kwa jina. Leo Mungu akuite kwa jina, watu wakuite kwa jina. Wewe sio mbwa. Nakupa maneno haya ambayo ya kukutia moyo, ili unapovuka, kama ulikata tamaa kwa mambo uliyoyapitia, kuna vitu ulivipitia vimekuvunja moyo, sasa unapokwenda 2021 tembea kifua mbele, kwa sababu Mungu anakupenda na Mungu anakujali na anaenda kukutendea mambo ambayo hujawahi kuyaona wala hujawahi kuyasikia. Anasema kuna wakati Mungu anatenda, masikio yanawasha. Watakaposikia watu watakupa jina. Aha, kuna wakati wanakupa majina mabaya, lakini Bwana akitenda wataanza kukupa majina mazuri, wataanza kusema hakika hana Mungu. Kwa sababu gani? Mungu amekuonekania, Mungu amekukumbuka. Tembea ukijua Mungu amekukumbuka.